Hakuna kitu kinacholeta furaha maishani kama kumpata mpenzi sahihi anayekupenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wake. Hakika utayafurahia maisha, na hata kama huna kitu utahisi ni kama unaimiliki dunia nzima. Hata hivyo, kinyume chake, maumivu ya mapenzi ni kama sumu kali inayoweza kukufanya utamani hata kuiacha hii dunia na kurejea kwa muumba wako. Unaambiwa maumivu ya mapenzi yasikie tu kwa wengine, usiombe yakukute hata mara moja. Penzi langu na mwanamke niliyotokea kumpenda kwa moyo wangu wote, Isabela, mwanamke ambaye niliamua kumvisha pete kwenye kidole chake na kumfanya kuwa mke wangu halali. Amenifanya leo hii niyachukie mapenzi na kuwachukia mno wanawake. Kila mwanamke ninayemuona na kuwa nahisi naye anaweza kuwa na tabia kama za Isabela. Najua itanichukua muda kupona na kusahau, kwa sababu wazungu wanasema time heals, wakimaanisha muda huponya, lakini sidhani kama itakuwa rahisi. Siku za mwanzo za mapenzi yetu, hakika nilijiona kuwa mwanaume mwenye bahati kubwa sana chini ya jua kwa kumpata huyu mwanamke. Sikuwa najua nini kilicho mbele yangu. Hakika sikuwa najua, kwa sababu kama najua nisingeruhusu Isabela aingie kwenye maisha yangu. Kamwe nisingemkabidhi moyo wangu. Kinachoniuma zaidi ni kwamba nilijitoa mno kwa Isabela. Nilifanya kila kitu ili mradi nilione tabasamu kwenye uso wake. Pale nilipokosa nilikuwa radhi hata nikakope ili Isabela wangu afurahi. Kamwe sikuwa najua ni nini kilichojificha kwenye moyo wake. Alibisha hodi kwenye maisha yangu, nami nikamfungulia mlango wa moyo wangu. Nikamkaribisha na kumruhusu autawale moyo wangu na kumfanya atakavyo, nikiamini mimi na yeye ni kifo tu ndicho kitakachokuja kututenganisha kama tulivyoapa madhabahuni. Najua kwa sasa ni vigumu kuelewa ni nini ninachokizungumzia, kwa sababu hakuna anayejua ni nini hasa kilichonitokea. Lakini nina uhakika mtu yeyote atakaposikia simulizi hii ya kweli ya maisha yangu na Isabela atakubaliana na uamuzi wangu wa kuutaka moyo wangu usukume damu tu kwa sasa, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yake. Ungana nami katika kisa hiki kitakachokufanya unione huruma sana, kama sio kutokwa na machozi kwa kile kilichonitokea. Karibu katika simulizi hii ya Moyo Sukuma Damu. Simulizi hii imetungwa na Hashim Aziz na mhariri mkuu na mwongozaji ni Lameck Kayamba. Langu jina ni Richard Ngaila. Hello mke wangu.
Nakusikia.
Jiandae leo, nataka nikitoka kazini tutoke out.
Sijisikii kutoka.
Kwa nini jamani, malkia wangu?
Basi tu sijisikii kutoka.
Kwani yale ya jana bado hayajaisha mke wangu?
Ah, yameisha. Lakini sijisikii tu kutoka.
Anyway, umepika nini leo?
Sijapika.
Sasa tutakula nini?
Nunua chips ulete.
Na vipi ule mzigo ulienda kuufuatilia?
Hapana, sijaenda.
Kwa nini sasa hujaenda malkia?
Nimechoka, sijisikii kufanya chochote leo.
Sasa kwa nini hutaki tutoke leo mke wangu? Huoni itasaidia? Mlio wa simu upande wa pili ulisikika kuonesha kwamba simu ilikuwa imekatwa. Ilinibidi nipige tena. Simu ikaita kidogo kisha ikapokelewa. Kwa nini unanikatia simu wakati sijamaliza kuzungumza jamani?
Sijakata.
Kumbe ni nini sasa?
Labda mtandao.
Anyway, sawa, baadaye.
Poa.
Nilikata simu na kubaki nimeishikilia, nikiitazama mithili ya mtu aliyekuwa anatazama kitu asichokijua. Ilikuwa ni simu ninayoitumia siku zote, lakini hata sijui nini kilitokea. Nikawa naitazama tu, hisia chungu zikipita ndani ya moyo wangu. Kwa nini unanifanyia haya Isabela? Nilijiuliza huku nikiwa bado naitazama ile simu, moyo ukiniuma kuliko kawaida. Mabadiliko makubwa aliyokuwa nayo mke wangu kipenzi Isabela yalisababisha muda wote niwe na huzuni kubwa ndani ya moyo wangu. Alikuwa amebadilika, hakuwa Isabela yule ambaye nilifunga naye ndoa.
ndoa takatifu miaka miwili iliyopita. Hakuwa Isabela yule ninayemjua. Alibadilika mno, na mabadiliko hayo ndiyo yalinifanya niwe na huzuni kubwa kiasi hicho ndani ya moyo wangu.
Enoch.
Sauti ya mfanyakazi mwenzangu ndio ilinizindua kutoka kwenye kundi la mawazo machungu. Nikakurupuka kutoka kwenye ile hali niliyokuwa nayo na kuanza kujifanya nipo bize kwenye kompyuta yangu.
Enoch, vipi tena? Machozi yanakutoka. Una tatizo gani mzee?
No, nina matatizo ya macho Frenki. Nikiangalia kompyuta muda mrefu machozi yanakuwa yanatoka tu yenyewe. Nilimdanganya uongo ambao wala hakukubali, ila akaamua kuzuga tu. Sikuwa najua kwamba kumbe machozi yalikuwa yakinitoka.
Sasa Enoki, karoti zinasaidia sana, na kama hali kama hii itaendelea, bro, itabidi ufanye mpango ukapate miwani mzee.
Oh, sure Frenki, hali inazidi kuwa mbaya, nilimjibu huku nikijifuta machozi.
Alafu nimekumbuka mwanangu, jioni nina mtoko na shemeji yako. Nilitaka kampani yako mzee. Kama vipi, pigie shem tuungane naye, mimi na wife na wewe na shemeji, au unasemaje?
Da, kuna wageni nyumbani mshikaji wangu. Shemeji yako hawezi kutoka, ila nitakupa kampani, usijali mwanangu,
Basi poa mshikaji wangu, haina noma.
alisema Frenki. Tukagongeshiana mikono kishikaji, kisha akatoka huku akiniambia kwamba nijiandae, mambo yakiwa tayari atanipa taarifa. Alipotoka nilishusha pumzi ndefu na kukaa vizuri kwenye kiti changu. Urafiki wangu na Frenki ulikuwa umevuka mipaka ya urafiki wa kawaida. Alikuwa ni kama ndugu kwangu. Nilimfahamu mkewe, alimfahamu mke wangu, na familia zetu zilikuwa na kawaida ya kujumuika pamoja mara kwa mara. Mwenzangu yeye alitangulia kuingia kwenye ndoa kabla yangu, na hata wakati naanza michakato ya kutaka kuingia kwenye ndoa, alikuwa ndiyo mshauri wangu mkubwa. Nakumbuka mara kadhaa nilipomweleza kuhusu mipango yangu ya kuingia kwenye ndoa na Isabela, alinishauri kwamba kama ni kweli nataka mwanamke wa kuishi naye, ni bora nifanye kama yeye, nikaoa mwanamke wa kijijini kwetu na kuja naye mjini. Lakini nilimkatalia. Nilikuwa nampenda sana Isabela na kwake nilikuwa kama kipofu, sikuona wala sikusikia. Hali hiyo ilisababisha sasa hata matatizo yalikuwa yakiendelea kunisibu kila siku ndani ya ndoa yangu. Yabaki kuwa siri yangu. Nitamwambia nini wakati kuanzia mwanzo alishanishauri kwamba nikaoa kijijini, lakini nikamkatalia mpaka ikafika kipindi tukataka kugombana. Sijui ni sababu zipi zilimfanya Frenki ayapinge sana mahusiano yangu na Isabela siku za mwanzo, kwani nakumbuka si mara moja au mara mbili alipokuwa akinipinga. Alishasema sana, alishanionya sana kuhusu uamuzi wangu wa kuanzisha mahusiano serious na Isabela, lakini kama unavyojua tena, moyo unapopenda unakuwa kama kipofu. Anyway, yataisha tu, hii nalo litapita, nitakuwa sawa na Isabela, tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. Nilijipa moyo kwa jinsi kichwa changu kilivyokuwa kimevurugika, sikiweza tena kuendelea kufanya kazi. Niliinuka na kuzima zangu kompyuta, nikafungafunga mafaili niliyokuwa nafanyia kazi na kutoka mpaka kwenye kantini iliyokuwa nje jirani na kazini kwetu. Nikiwa pale kantini, angalau kidogo nilichangamka kutokana na mazoea ya kucheka na kila mtu niliyokuwa nayo. Mara huyu kanitania hili, yule kanitania vile, mara tumebishana kuhusu mpira, ili mradi tu burudani. Niliagiza juisi na kujumuika na watu kadhaa waliokuwa wakitazama runinga pale nje. Stori za hapa na pale zikaendelea, na kiukweli nilisahau kwa muda kero zilizokuwa zinanikabili. Mara simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama namba ya mpigaji alikuwa ni Frenki.
Oh, hello. Enoch, uko wapi mzee?
Oh, Frenki, nipo kantini hapa nje mzee,
Okay. Nimekuja ofisini kukushtua kwamba muda wa kuondoka umeshafika. Naona patupu, sikuoni wala cha nini. Nakuja basi, jiandae tuondoke.
aliniambia Frenki na kukata simu. Muda mfupi baadaye alinifuata pale kantini. Nikainuka na kuaga marafiki zangu tulikuwa tunapiga story. Tukaongozana na Frenki mpaka kwenye gari lake. Mwenzangu yeye alishafanikiwa kununua gari dogo la kutembelea IST,
Okay, twende kwanza nyumbani tukampitie shemeji yako. Nataka leo twende sehemu moja nzuri kichizi, tukale, kunywa na kufurahi pamoja mzee.
alisema Frenki huku akiendesha gari lake. Tulitoka Kurasini mahali zilipo ofisi zetu na kwenda moja kwa moja mpaka Tabata nyumbani kwa Frenki. Hatukukaa sana, mkewe alishajiandaa na kupendeza. Akaja tukasalimiana naye, kisha akaingia kwenye gari. Safari ya kuelekea mahali Frenki alipokuwa anapataka ikaanza. Sikuwa najua tunaenda wapi. Aliendesha gari mpaka Kinondoni. Tukapita jirani kabisa na mahali nilipokuwa naishi na mke wangu Isabela.
Kwani si tunampitia dada?
Alihoji mke wa Frenki, akimaanisha mke wangu. Mumewe akawahi kumjibu kwamba alikuwa na wageni, kwa hiyo hatajumuika nasi. Swali lake ni kama liliutonesha moyo wangu. Nikatoa simu yangu na kutafuta namba yake. Nilitaka nimtaarifu kwamba nitachelewa kidogo, maana isije ikawa fujo nitakaporudi baadaye. Ikawa kama kawaida yake. Natoka na shemeji yako Frenki na mkewe. Nitachelewa kidogo kurudi. Nakupenda. Nilimtumia ujumbe mfupi, kisha nikashusha pumzi ndefu na kusubiri atakachojibu.
Niletee chakula kwanza. Wewe hata kama unataka kwenda kulala huko huko, shauri yako.
Siwezi kukuletea chakula sasa hivi, nipo mbali. Kama ni chipsi, si uagize hapo nje kwa wagosi.
Kwa hiyo umeamua kunishindisha na njaa, si ndio? Sawa, nashukuru.
Ilisomeka meseji yake. Ikabidi nimtumie meseji nyingine. Na kushindisha na njaa kivipi, wakati ndani kuna kila kitu? Isitoshe, nimekuachia fedha, si swala la kuagiza tu hapo nje. Anyway, ngoja nimpigie mimi simu mgosi akuletee. Unataka chipsi na nini?
Haina haja, wewe endelea na mambo yako.
Ilisomeka meseji ambayo ilinikata maini kabisa. Nikaamua kuachana naye.
Vipi mzee, uko sawa?
Aliniuliza Frenki baada ya kuniona sipo sawa. Nikamjibu kwa kifupi tu. Safari ikaendelea. Tulienda mpaka Mikocheni, kwenye kiwanja kimoja tulichokuwa tunapenda sana kwenda. Hakikuwa kiwanja maarufu sana, lakini kiukweli palikuwa pazuri kwa kweli. Palikuwa na huduma nzuri za vyakula, vinywaji, muziki laini na sehemu nzuri za kupumzikia. Nilifurahi sana kugundua kwamba kumbe safari yetu ilikuwa ikija kuishia hapo. Nikamshukuru sana Frenki kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba nitaenjoy kwa kweli na pengine kusahau shida zote zilizokuwa zikinikabili. Baada ya kupaki gari, tuliteremka na kupokelewa na wahudumu wachangamfu. Wakatuchagulia sehemu nzuri ya kukaa kwenye bustani za maua zilizokuwa zinatunzwa vizuri. Cha kwanza ilikuwa ni kuagiza chakula. Kila mtu aliagiza anachokitaka. Mimi niliagiza ugali na makange ya kuku, chakula ninachokipenda sana. Shemeji yeye aliagiza chipsi kuku na Frenki aliagiza ugali na samaki mzima. Muda mfupi baadaye vyakula vililetwa. Tukaanza kula huku stori za hapa na pale zikiendelea. Nikijitahidi sana kuchangamsha, lakini wapi,
Shemeji, leo umepooza, sio kawaida yako. Sisikii zile stori zako leo.
alisema mke wa Frenki na kusababisha wote tucheke. Nikiwa na furaha huwa napenda sana kupiga stori. Stori za kuchangamsha genge ambazo hufanya watu wanaonizunguka muda wote wawe wanacheka. Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti sana. Nilijitahidi kuchangamsha, lakini huzuni iliyokuwa ndani ya moyo wangu haikufichika. Ikabidi nisingizie kwamba nilikuwa na maumivu ya kichwa, pengine yanayotokana na matatizo ya macho yaliyokuwa yananiandama. Wote huo ulikuwa ni uongo. Isabela ndiye alisababisha niwe kwenye hali hiyo. Basi Frenki aliniunga mkono na kumweleza mkewe kwamba alinishuhudia mwenyewe jinsi ninavyoteseka tukiwa kazini kutokana na macho. Wote wakawa wananishauri kula sana karoti na mboga mboga, kwani husaidia kurekebisha matatizo ya macho. Baada ya kumaliza kula, wenzangu walianza kupiga moja moto moja baridi. Frenki na mkewe wote walikuwa wanywaji, lakini mimi pombe zilikuwa hazipandi kabisa. Ikabidi niagize juice, na kwa sababu walishanizoea hakukuwa na aliyenihoji. Hata hivyo, wakati naendelea kunywa juice, wenzangu walianza kuchangamka kwa kilevi. Akili ilinituma na mimi kujaribu mbili tatu, nikiamini pengine naweza kuwa na furaha kama wenzangu.
Hata mimi nilitaka kukushauri hivyo hivyo Frank. Itakusaidia kupunguza maumivu ya kichwa. Mhudumu. Mhudumu.
Aliita Frenki, ambaye hata sauti yake sasa ilishaanza kubadilika. Akaja ambapo nilimwagiza kinywaji ambacho kabla sijaachana na mambo ya ulevi nilikuwa nikikipendelea sana. Muda mfupi baadaye, mhudumu alikuja akiwa na chupa kubwa ya kilevi, akaifungua na kuiweka mezani. Kazi ikaanza. Muda mfupi tu baadaye, tayari nishaanza kulewa. Uchangamfu wangu uliokuwa umepotea Ulianza kurudi kwa kasi ya ajabu. Stori zikawa zinapigwa na kusababisha watu wote tukawa tunacheka sana. Huwezi kuamini, nilisahau kabisa matatizo makubwa yalikuwa yananisibu. Ikawa ni furaha kubwa kweli kweli. Utafikiri hakuna kilichotokea. Ilipofika majira ya saa 3, ilibidi nimweleze Frank kwamba sitaweza kuendelea kujumuika nao. Itabidi nirudi nyumbani.
Oe, Enoki, mbona mapema sana hivi mwanangu? Endelea kubaki baki bwana.
Si unajua nyumbani kuna wageni, siwezi kurudi usiku sana. Tena nikiwa nimelewa, imagine inaweza kuleta picha mbaya. Nilisema basi ikabidi azungumze na mkewe, na kwa pamoja walikubaliana kwamba Franki anipeleke mpaka nyumbani kwangu, kisha arudi waendelee kustarehe. Tulitoka na kwenda mpaka kwenye gari la Franki. Tukawa tunaendelea kupiga stori za hapa na pale huku tukicheka kwa furaha. Nilijitahidi sana kuficha kilichokuwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu siku zote huwa nina kasoro moja tu. Ninapokunywa pombe basi uwezo wa kutunza vitu moyoni huwa mdogo sana. Siku hiyo nilijitahidi sana. Hatimaye tukawasili Kinondoni. Alinipeleka mpaka nyumbani kwangu, akaniteremsha, kisha tukaagana. Huku nikipepesuka nilielekea kwenye geti dogo la kuingilia. Kwa kuwa nilikuwa na funguo, nilifungua na kuingia ndani, lakini hapo hapo nikakumbuka suala la mke wangu kuhusu chakula. Kwa jinsi nilivyokuwa namjua, endapo ningeingia nikiwa sina chakula chochote mkononi, halafu nimelewa, no, ugomvi mkubwa sana ungeweza kuibuka. Sikuwa nataka kugombana naye. Sikuzoea kabisa maisha ya purukushani. Kwa hiyo niliamua kumpigia simu kijana aliyekuwa na kibanda cha chipsi jirani na hapo nyumbani. Nikamwagiza chipsi, kuku na soda, huku nikimsisitiza awahishe. Sikutaka kuingia ndani. Kwa hiyo nilisogea pembeni na kukaa kwenye kibaraza. Nikawa namsubiri kijana huyo aniletee chipsi ndio niingie ndani. Basi nikawa nimekaa pale kibarazani nikiendelea kubofya bofya simu yangu. Mlango wa ndani ulifunguliwa. Alikuwa ni mke wangu.
Vipi mwenzetu, mbona umekaa nje?
Nasubiri chipsi, nimemwagiza dogo hapo analeta.
Ndo kae nje? Unanidanganya, si ndio?
Jamani, nakudanganya nini tena mke wangu Isabela?
Yaani umetoka kwa wanawake zako huko nje, umeona haitoshi, unafika nyumbani badala ya kuingia ndani unaanza kuchati hapa nje. Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje? Nakuuliza, unanichukuliaje?
Alisema Isabela huku akinisogelea mwilini. Ilibidi nisimame kwa lengo la kutaka kumwelewesha vizuri. Na chat na nani mke wangu, mbona unanihisi mambo mabaya bila sababu?
He, halafu umelewa, si ndio? Nakuuliza, umeanza kulewa tena, si ndio?
Alisema huku safari hii akiwa amenikwida shati. Nimekunywa lakini sijalewa Isabela, mbona hivyo? Nilisema tutoke leo ukakataa, sasa ulitaka nifanye. Kabla sijamaliza kauli yangu, kengele ya getini iligongwa kuonesha kulikuwa na mtu. Isabela akaachia msonyo mkali na kunisukuma. Akatembea haraka haraka kuelekea kule getini. Alikuwa ni yule kijana niliyemwagiza chipsi. Kwa kuwa sikuwa nimemlipa, ilibidi na mimi nisogee huku nikifungua wallet yangu kwa lengo la kutoa fedha.
We dogo, nani amekuagiza?
Bro kanipigia simu.
Alisema yule kijana wa chipsi. Nikawa tayari nimeshafika. Mimi ndio niliyomwagiza, nilisema huku nikitoa noti ya shilingi 10,000 na kumpa. Akaipokea na kutoa chenji. Isabela wala hakuwa amempokea, na kwa jinsi alivyokuwa amesimama na kuniziba, hata mimi nilishindwa kumpokea.
Baba, uliagiza kwa ajili ya nani?
Niliagiza kwa ajili yangu na wewe la Kazizi. Sijala na najua na wewe hujala.
Hapana, mimi sitakula. Sikia dogo, wewe umeshakula?
Hapana sister, sijala.
Basi hiyo moja ya kwangu utakula wewe, sawa eh?
Alisema Isabela huku akisogea pembeni. Ikabidi nimpokee mfuko mmoja wa chipsi pamoja na chenji. Sikutaka kuongeza neno, basi akaondoka akiwa amefurahi. Nikafunga mlango huku nikiwa nimefedheheka sana ndani ya moyo wangu. Isabela hakusema chochote, akawa ameuvuta mdomo kisawasawa na kutembea haraka haraka kuelekea ndani, na mimi nikawa namfuata. Tuliingia ndani, mimi nikakaa sebleni, Isabela akapitiliza chumbani.
Sikuwa nimeagiza chipsi kwa ajili yangu. Nilishashiba huko nilikotoka, lakini sikutaka Isabela ajue kwamba nimekula. Ndio maana niliagiza sahani mbili. Kwa hiyo kitendo cha Isabela kukataa kuzipokea tena mbele ya yule kijana kilinifanya niishiwe nguvu kabisa. Nikiwa nimekaa pale sebleni, nikiwa hata sijui nifanye nini sasa, Isabela alitoka na kunisogelea akionyesha bado kutaka shari kweli kweli.
Sikiliza nikwambie, kuanzia leo kila mtu atakuwa analala chumba chake. Nimechoshwa na maudhi ya kila siku, sawa eh?
Sasa mke wangu, kwa kosa lipi hasa mpaka ufikie uamuzi huo? Nimekufanyia nini kikubwa jamani?
Ndiyo nimeshasema, na kama kuna kitu unataka kwenda kuchukua chumbani kwangu nenda, nataka nilale.
Alisema. Nikamwambia sina cha kuchukua. Basi akaelekea chumbani na kumabiza mlango kwa nguvu. Nikasikia akiachia msonyo mkali. Kwa kuwa nilikuwa nimekunywa, haukupita muda mrefu nikapitiwa na usingizi pale pale kwenye sofa nilipokuwa nimekaa. Nilipokuja kuzinduka ilikuwa ni usiku sana, majira ya kama saa 8 hivi. Kwa mbali nikawa nasikia kama mtu anaongea na simu. Nilipotega masikio vizuri, niligundua kwamba alikuwa ni Isabela. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda mbio kweli kweli. Niliruka na kuanza kusogea upande wa chumba chetu cha kulala. Kwa kweli alikuwa ni Isabela na ilionyesha kama anazungumza na mwanaume, maana nilimsikia mara kwa mara akimshukuru, asante baba, na maneno mengine ya aina hiyo. Isabela alikuwa na mapungufu mengi sana ambayo mwanaume kumvumilia ilikuwa inahitaji moyo kweli kweli, lakini siku zote nilikuwa naamini kwamba ipo siku atakuja kubadilika. Sikuwahi kuhisi kwamba kwenye mapungufu yake hayo pia ana tabia ya kunisaliti. Sikuwahi. Siku zote nilikuwa naamini kwamba mke wangu licha ya tabia zake za ajabu ajabu ni miongoni mwa wanawake waaminifu sana kwenye ndoa, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Mapigo ya moyo yaliendelea kunienda kwa kasi kubwa. Kijasho chembamba kikawa kinanitoka nikiwa naendelea kumsikiliza. Nadhani mwenyewe hakuwa anajua kwamba namsikiliza. Aliamini nimelala fofofo, hasa ukizingatia kwamba nilikuwa nimepasha kidogo. Pengine hata uamuzi wake wa kuja kuniambia kwamba tunatakiwa kutengana vyumba, alikuwa anatafuta uhuru wa kufanya upuuzi wake bila kuulizwa chochote,
Sawa, basi tuchati baba.
alisema, kisha akakata simu. Nikiwa bado katika hali hiyo, wazo lilinijia kichwani mwangu kwamba nimgongee mlango ili ajue kwamba nimemsikia. Hata hivyo, upande mwingine wa nafsi yangu likataa, ningeweza kusababisha matatizo makubwa zaidi usiku huo. Ikabidi nirudi pale kwenye sofa. Safari hii machozi yalikuwa yananitoka kwa uchungu. Sikupata usingizi tena mpaka kulipopambazuka. Akawahi kuamka kama kawaida yake, na alipotoka alinikuta nikiwa nimekaa kwenye sofa, nikawa nimejiinamia. Hakunisemesha chochote, hata salamu yake hakutaka kunipa. Akanipita kama hajaniona na kwenda kufungua mlango mkubwa wa nje.
Wewe, siku nyingine kama unajijua huwezi kula, sio niletee uchafu ndani kwangu. Usafi huo unafanya wewe?
Isabela, nilisema kwa jazba huku nikisimama. Alipoona nasimama, na yeye aliacha kila alichokuwa anakifanya, akanisogelea kisharishari. Tukawa tunatazamana.
He, ndo hivyo nimeshasema, au natakaje?
Nimekusikia usiku ukiwa unazungumza na simu. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani? Nilimuuliza huku nikitetemeka kwa hasira. Basi akacheka kwa dharau na kuanza kunitazama kuanzia juu mpaka chini.
Ehe, simu yangu unataka kunipangia matumizi. Mbona wewe ukienda kwa hawa wanawake zako mimi sikuulizi chochote? Tena ukome kunifuatafuata. Kila mtu ajue ustaarabu wake. Upo nyonyo.
Alinijibu kwa nyodo. Sikuwahi kupandwa na jazba kama siku hiyo. Nilitamani nimkamate na kumfinyanga finyanga kwenye mikono yangu. Nilitamani kumzibua kisawasawa. Nilitamani hata nikachukue kisu na kumchinja kama kuku. Lakini kuna sauti ndani yangu ikawa inanituliza. Huwezi kuamini, licha ya jazba nilizokuwa nazo, niliamua kujifanya mpumbavu. Nikakaa chini na kujiinamia, mikono ikiwa kichwani, machozi yakiwa yanaendelea kunitoka kwa wingi.
We vipi wewe, tusipangiane unajua?
Aliendelea kutamba kwa nyodo huku akielekea chumbani. Asubuhi hiyo nilikuwa natakiwa kujiandaa na kwenda kazini, lakini sikuweza kufanya chochote. Nilitamani hata ardhi ipasuke na kunimeza. Kitu pekee nilichoona kinaweza kunifariji kwa muda huo ilikuwa ni kunywa pombe.
Tena pombe kali. Nilitamani kulewa, ikiwezekana hata nizime kabisa. Moyo wangu haukuwa tayari kuamini kile kilichokuwa kinatokea. Niliamka na kutoka nje. Jirani na pale nilipokuwa naishi kulikuwa na supermarket. Supermarket ndogo ambayo ilikuwa na kila kitu. Nikaenda kununua chupa kubwa ya pombe kali na soda ya kuchanganyia.